Hii sabuni ya vipande pamoja na sabuni za miche usitengeneze kama huna hivi vifaa, kwa sababu utaweza kutengeneza kama huna hivi vifaa na utapata matokeo ambayo si mazuri. Mwisho wa siku utauchukia ujasiriamali na kuona kwamba ujasiriamali ni kitu ambacho ni kibaya na hakipaswi kufanya. Kumbe ni wewe tu hujafuata procedure nzuri ambazo zinatakiwa. Jambo la kwanza, msikilizaji, nimekuandalia hicho kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimekuandikia hizi sabuni za vipande, miche, magadi pamoja na sabuni tiba za kuogea. Lakini pia tuna madarasa WhatsApp. Ukihitaji kupata huduma zetu za vitabu pamoja na madarasa, unaweza ukani text kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Karibu sana na asante kwa kuweza kuwasha video hii. Msikilizaji, katika video ya siku ya leo naenda kukuonyesha mambo ya msingi sana. Video hii ni fupi, ina dakika 4 tu. Kwa hiyo ukisikiliza inaweza ikabadilisha pia mindset yako. Jambo la kwanza msikilizaji, ukitaka kutengeneza sabuni za vipande au za miche, lazima uwe na vifaa hivi vya msingi sana na vya muhimu. Kifaa cha kwanza, lazima uwe na hydrometer. Hydrometer kazi yake ni kukusaidia kupima. Kuna kemikali ambayo tunatumia au malighafi inaitwa caustic soda. Lazima tuidilute na maji. Baada ya kuidilute na maji tunaiacha masaa 24. Baada ya masaa 24 inakuwa tayari kwa matumizi. Lakini before kutumia, kabla ya kutumia, lazima tuhakikishe kipimo kwa kupima kwa kutumia hydrometer. Tuangalie bomu ambazo zinatakiwa kutumika, then kama kemikali iko juu tuna neutralize, alafu tunapata kile kipimo ambacho kinatakiwa. Kama pia caustic soda itakuwa iko chini, tunaongeza caustic soda, then inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kifaa cha kwanza cha muhimu zaidi ukitaka kuzalisha hizi sabuni au hii bidhaa, lazima uwe na hydrometer. Namba moja. Namba mbili, lazima uwe na soap mold. Lazima uwe na boksi au kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kugandishia ule mkorogo wako baada ya kukoroga. Tunapotengeneza sabuni, tukikoroga, tukipata ile saponification, ile liquid lazima tuimimine kwenye shape ile. Wengine wanatumia silicone mold zile ambazo ni ndogo, baada ya sabuni kukomaa wanabetua, zinatoka zile sabuni. Lakini pia wengine hutumia soap mold kubwa kulingana na uzalishaji wa mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na vifaa hivyo. Na haya maelezo ni kwa wale wajasiriamali wadogo ambao wanazalisha kwa kutumia mikono, sio wale wa mashine. Wale wa mashine video pia nitaitengeneza na tutaangalia vitu muhimu ambavyo vinatakiwa. Lakini vile vile lazima tuwe na vibao vya kukatia vipande hivi. Vibao vinaweza vikawa viko vingi au vichache. Pamoja na hivyo vibao vitakusaidia kupata hii shape ya hii miche ambayo inaonekana pamoja na vipande vyake. Baada ya vibao tutatakiwa kuwa na mshipi. Mshipi kazi yake kubwa ni kukata, kwa sababu vibao tunaweka alama na mshipi unatumika kwenye kukata kwenye zile alama, tukiongozwa na vile vibao ambavyo tulikuwa tumevitengeneza vyenye sampuli ya mche. Lakini mwisho wa yote, kama una chapa ya mzalishaji vizuri, utagonga muhuri na itakuwa tayari bidhaa yako. Na haya ndo mambo muhimu ambayo nimekuletea siku ya leo msikilizaji. Lakini pia kwa kuweza kujifunza zaidi, unaweza ukanitext WhatsApp, aidha unataka madarasa au unataka kitabu cha ujasiriamali ni ajira.